Kipindupindu ni nini?
Sawa.
Dalili za kipindupindu, alafu baada ya hapo ni nini ambacho mtu anatakiwa akichukue endapo atakuwa ameona zile dalili.
Sawa. Sawa. Sawa, wananchi ningependa watambue kwanza kipindupindu ni ugonjwa wa kuharisha unaosababishwa na bakteria anaitwa Vibrio cholerae. Hilo ni jina la kitaalamu, kwa Kiswahili ni ugonjwa wa kuharisha. Lakini ugonjwa huu ni una dalili kama zifuatazo. Atakuwa anaharisha mara kwa mara, lakini kwenye choo chake kile kinakuwa ni cheupe au kinafanana na maji yaliyosafishia mchele.
Okay.
Kwa hali ya kuharisha itakuwa kali sana, lakini pamoja na kuharisha atakuwa na tapika. Na dalili hizi ndizo dalili kubwa ambazo mara nyingi pia zinaweza kumpelekea mtu kufariki kwa ajili ya kuishiwa maji mwilini.
Maji.
Hizo ndo dalili kuu za ugonjwa wa kipindupindu.
Tunatofautiana kwenye swala la uelewa, hasa watu wetu ambao tunawahudumia huku vijijini. Sawa? Kwa mjini inaweza kuwa ni rahisi, mtu anaweza kwenye simu akachukua akaangalia dalili zile, akasoma akajiangalia kwenye hizi dalili karibia 7 au 6, mimi sipo huko. Mtu leo wa Ikongolo, mtu leo wa Majengo, mtu leo wa TMK ndani ndani huko, si ndivyo?
Ndio,
Ataweza kutofautisha vipi dalili? Tunasema kuna ile dalili za awali ambazo mtu anazipata, au kuna zile dalili zinazokwenda kwa moja kwa moja. Atajitofautisha vipi ajue kwamba mimi hiki sipo huku, ila inawezekana tu kwamba ni mchafuko aidha wa tumbo au ni hofu ambao imenikuta.
Sawa, asante sana kwa swali lako zuri. Kitu ambacho ninaweza kuwashauri wananchi, endapo mtu atajiona ana dalili za ugonjwa wa kipindupindu au ana shida yoyote ya tumbo, ni vema akawahi kwenye vituo vya huduma za afya mara moja. Wasikimbilie kwenye maduka ya dawa kama ambavyo mara nyingi tunaona watu wanafanya, kunywa dawa hizi na zile, lakini mwisho wa siku hazitamsaidia. Ni vizuri akafika kwenye kituo cha huduma, atakutana na wataalamu, wataalamu watajiridhisha kama hii hali ni kipindupindu au la. Lakini pia wapo wengine wanakimbiliaga kwa wataalamu wa tiba mbadala. Ni washauri pia huko nako wasiende, wakisikia tu dalili zinazofanana na tulizozitaja, waende kwenye vituo vyetu vya huduma za afya wilayani. Kwa mfano, walioko maeneo ya vijijini kuna zahanati, kila kata kuna zahanati, kuna vituo vya afya, waende kule, kuna wataalamu wetu ambao wameshajengewa uwezo, wanafahamu jinsi gani ya kuwahudumia wateja hao.
Kwanza tuanzie kwenye tahadhari. Sisi tumechukua tahadhari gani ili sisi lisitukute? Kwa maana kwa jirani sasa hivi kuna vuka moshi. Sisi tunafanya nini kama wilaya ya Uyui?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Tahadhari ya kwanza ni kupeleka taarifa kwa wananchi. Tumeshawaita watendaji wa kata wote na mkuu wa wilaya ameshawapa maelekezo ni namna gani wataenda kutoa elimu kwa wananchi na kuwafahamisha hii hali ikoje ili wananchi waweze kuchukua tahadhari. Lakini pia watendaji wa vijiji tumeweza kuwafikia baadhi na bado tunaendelea, ni zoezi endelevu, na wenyewe tuwajengee uwezo na kuwajulisha hali ikoje ili wakawafikie wananchi kwa uharaka. Tahadhari kubwa ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kuanza nayo ni kuhakikisha maji yake anayoyatumia na kunywa ni maji safi na salama ambayo ameyachemsha. Kama ukiweza kupata vile vidonge vya water guard kwa ajili ya kutia kwenye maji ni afadhali, itakusaidia, itakupunguzia gharama. Lakini kwa sasa hivi taarifa nilizonazo havipatikani, bado havijaingia kwenye maeneo yetu, ila tunaendelea kufuatilia, vikipatikana pia wananchi tutawajulisha.
havipatikani.
Ila mkakati mkubwa wa haraka na mwepesi sasa hivi, wachemshe maji ya kunywa. Wahakikishe kabisa yanachemka yale mpaka yanatokota, ndio yanakuwa safi na salama. Wanaweka kwenye ndoo au chombo safi, wanafunika, wawe wanakunywa pale. Kwa sababu chanzo kikubwa cha au njia kubwa ya kuenea kwa huu ugonjwa wa kipindupindu ni kupitia kwenye maji, kwenye vyakula. Sawa? Kama labda umeenda umekutana na maji machafu yenye hawa bakteria ukanawa, tayari unabaki na bakteria mkononi. Utaendelea kuwasambazia wenzio labda kwa kuwasalimia au kwa kushika vyombo na vitu kama hivyo.
Na kwamba tunaishi ile kimazoea, kwamba leo mimi nimeweza kutengeneza kijumba changu hapa na wafanyakazi wangu wawili.
Ndio,
Nimeweka jiko kangu hapa, nitapika chapati, nitapika supu, nitapika chakula.
Lakini upande wa mazingira si rafiki. Wewe ni afisa afya, kwa namna moja ama nyingine mnadili na hawa watu 100%.
Ni kweli.
Cha kwanza sisi kama wewe kama afisa afya, lakini kama wilaya ya Uyui pia, kwa sababu unadili na hawa watu, nini ambacho umejipanga ili kwenye hii tahadhari ambayo tunaiweka ili lisije likatukuta hili?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Ni kama alivyoongea bosi wangu ambaye Dr. Wendy Robert. Kitu cha kwanza kabisa ni elimu. Kutoa elimu kwa mama lishe, baba lishe, maeneo yote ya biashara, magesti, mikusanyiko ya watu kwenye magulio, minadani. Cha kwanza kabisa ni kuwaeleza kwamba maji wanayotumia yachemshwe. Wasitumie maji ambayo hayajachemshwa. Hiyo ni kwa sababu gani? Kwa kipindi hiki cha mvua, kwa haya mafuriko yaliyokuwa yanatokea, asilimia kubwa ya vyoo vingi vimetema. Kwa hiyo yale maji yameenda sasa mpaka kwenye visima.
Sasa.
Kwa hiyo ukitumia yale maji tayari, ina maana tayari bakteria wameshaingia. Ukitumia maji yale bila kuyachemsha, una uwezekano mkubwa sana wa kupata ugonjwa. Cha pili, cha tatu ni mazingira yetu. Mazingira yetu yanatakiwa yawe safi na salama. Tufyeke majani, takataka zote kwa vijijini tunazifukia, tunashauri mashimo yachimbwe, afukie.
Na watu watumie vyoo.
Na watu watumie vyoo. Unapotoka chooni, basi nawa maji na sabuni kwa maji yale ambayo yanatiririka. Unaposhika chochote kile, nawa maji. Kwa sababu huwezi jua kwamba ulichokishika hichi kimepitiwa na kitu gani. Hilo ndio ombi letu kubwa. Cha nne ni usafi wa mtu binafsi. Kwa mama lishe tunawashauri sana.
Personal hygiene hizo.
Ukiwa msafi, ukijijali, hata chakula chako kitakuwa ni kisafi. Mazingira yako yatakuwa ni masafi. Hutakubali kukaa kwenye mazingira machafu. Na kingine ni utupaji wa taka. Usitupe taka ovyo ovyo. Andaa chombo, weka taka zako. Ikifika jioni wakati wa kumaliza biashara yako, basi utaenda kuzitupa eneo ambalo tayari limepangwa kwenda kutupa taka. Na la mwisho ni hili la usafi wao akina mama. Mnaweza kukuta kwamba watoto wanajisaidia ovyo. Mama angalia hapa anauza nini, basi mtoto yuko hapa. Kwa kweli tunawashauri sana waangalie kwanza, hatutaki watoto wadogo waende maeneo ya biashara. Basi tu kwa sababu tunafanya kama ni mazoea, kuona kwamba na wenzetu wanatafuta nini? Riziki. Hayo ndio makubwa. Tukifuata hayo, Mungu atatusaidia. Na kikubwa zaidi, kula chakula ambacho ni cha moto. Usile chakula ambacho kimepoa kama alivyoongea dokta. Kula chakula cha moto. Sisi wana Uyui ni watu ambao na sisi tunatembea na tunaingiliana kama ulivyosema. Kwa sababu sisi sio miti tu tumeota hapo tumekaa, hapana. Unatoka unaenda huko, basi unatakiwa uwe mwangalifu kwa hivi vitu ambavyo tumevitaja hapo.
Sasa leo hii huyu mwananchi wa Uyui ambaye anakusikiliza, nini afanye kama endapo itatokea hiki kitu kwake, yeye akaziona dalili, nini anatakiwa kufanya kwa haraka kabisa?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji Amos Msukuma wa mjini. Kitu cha kwanza Mtanzania au mwana Uyui unachotakiwa kufanya endapo unahisi una dalili hizo, kimbia kwenye kituo cha huduma za afya. Pale kwenye kituo cha huduma za afya wanaweza kukuhudumia kwa haraka na wakaweza kukuokoa, kwa sababu ukijisikia zile dalili ukakaa nyumbani muda mrefu, unaendelea kusambaza ugonjwa, lakini na wewe mwenyewe unazidi kuzidiwa na utaishiwa nguvu kwa sababu ya kuharisha. Kama nilivyokwisha kusema awali, huu ugonjwa unapelekea mtu kufa baada ya kuharisha kwa muda mrefu na kuishiwa huduma ya maji. Ukifika hospitali mapema au kwenye kituo cha huduma za afya, watakuwekea maji na kufuata zile taratibu nyingine. Lakini vile vile ile familia ambayo tayari imeshapata mgonjwa tutaitembelea nao ili tuweze kuwapatia dawa za kuzuia. Lakini pia hatushauri sana kukutanika watu wengi kwa ajili ya kwenda kumtembelea huyo mgonjwa. Kwa Kwa sababu hiyo itakuwa ni njia mojawapo ya kuendeleza maambukizi kwenye jamii. Kwa tahadhari ni kubwa sana. Ukiona una dalili kama hizo, kimbia kituo cha huduma za afya. Usihamasishe au kushawishi watu wajae eneo lako wengi, kwa sababu unawahatarisha.
Bibi zetu, mama zetu, wadogo zetu, wazazi wetu, watoto huko, lakini pia unawaambia nini? Kwa mfano kuanzia kwenye mashule, tunaamini kule kwenye mashule pia kwa sababu tunaanzia huko chini. Kuna watu wanaenda kuuza vyakula, mtu anakuta kata kachumbari kaweka maji kachukua tu kaweka, anamuuzia mtoto ile miogo imewekwa na hizo kachumbari, lakini hatujui kama ilikuwa ni salama au sio salama. Nyinyi mnatamani kuwaambia nini? Tuanzie huku kwenye mashule, tuanzie huku chini kabisa ili tupande huku kwa kumalizia malizia.
Sawa, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza nianze kuwahimiza wananchi wa wilaya ya Uyui wajue janga hili lipo. Ukiona mwenzio kanyolewa, wewe tia maji. Hatuko salama wilaya ya Uyui. Mikoa iliyotuzunguka yote tayari kuna wagonjwa na kuna wateja au watu wanatoka kule, wafanya biashara na watu mbalimbali wanaingia Uyui. Kwa hiyo kupata huu ugonjwa ni wakati wowote, wala tusishangae. Kwa hiyo kila mmoja awajibike kuchukua tahadhari kama tulivyoelekeza. Chemsheni maji ya kunywa ndugu wananchi, naweni mikono yenu kwa maji safi na salama. Hakikisha unapotoka chooni unanawa, hakikisha unatumia choo kwa ajili ya kuhakikisha tu ule uchafu au bakteria wote wanakuwa wanahifadhiwa sehemu yenye choo chenye mfuniko ambacho nzi hawezi kutoka na kuja kwenye chakula chako. Kwa kila mwananchi, kila mtu aone anawajibika. Tukisema tunauachia uongozi wapambane, hatutaweza kuzuia. Sana sana tutabaki kungojea tutibie wagonjwa na kuzika. Lakini kila mmoja akiwajibika, akiguswa, akiona kama mimi kwa sehemu yangu nifanye, tutazuia vifo, tutapunguza maambukizi na tutazuia kabisa hata maambukizi yanaweza yasije, ikiwa kila mmoja atafanya kwa sehemu yake, kuanzia mwananchi na mpaka viongozi kwa ujumla. Lakini kuna swala umezungumzia kuhusiana na maeneo ya shule, bado tunafuatilia, na hata mkuu wa mkoa aliagiza na mkuu wa wilaya leo tulikuwa naye ameagiza wale wanaotoa huduma za vyakula maeneo ya shule kwa sasa hivi tuwasitishe, kwa sababu ni ngumu sana kuwadhibiti, na hata watoto pia ni ngumu sana kuwadhibiti. Lakini pia watoto wanaelekezwa na walimu, tumeshawaelekeza jinsi ya kuchukua tahadhari kuhakikisha wanakunywa maji safi yaliyochemshwa, wananawa mikono na kuzingatia kanuni zote za afya na usafi.